Hujambo na karibu tena katika kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na afya ya akili. Lakini pia ni katika kipindi hiki unapata mbinu za kivitendo za kusaidia afya yako ya akili. Siku ya leo tutakuwa tukiangazia uhusiano wa karibu uliopo kati ya milango mitano ya fahamu pamoja na afya ya akili. Hii ni EdenValley Tanzania na jina langu ni Agnes Mzava. Karibu. Leo tena nipo pamoja na Misi Miselo pamoja na Misi Upendo. Karibuni sana.
Asante.
Nimefurahi kuwa na ninyi tena na mmeendelea kuwa mbaraka. Kabla hatujaenda kuangalia kile ambacho tutakuwa tukijifunza siku ya leo, tuombe. Baba na rafiki yetu Yesu, tunakushukuru sana kwa upendo wako na nafasi nyingine uliotupa tena kujifunza na kupona. Tuongoze kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Tunaangazia uhusiano uliopo kati ya milango mitano ya fahamu pamoja na afya ya akili. Tukianza Damiselo, milango mitano ya fahamu, unajua kuna watu tumeacha kuanzia shule ya msingi. Tuanzie hapo, milango mitano ya fahamu ni nini?
Milango mitano ya fahamu ni njia ambazo ubongo unapokea taarifa kutoka nje ya mwili ili kufikisha kwenye ubongo na ili ziweze kuchakatwa. Na hiyo milango mitano ya fahamu ni macho, masikio, ulimi, ngozi na pua.
Kuna uhusiano gani kati ya hii milango mitano ya fahamu na afya yangu ya akili?
Kuna uhusiano mkubwa sana. Ndio, kwa sababu milango mitano ya fahamu ndio inapokea taarifa nje ya mwili. Kwa chochote ambacho, taarifa zozote ambazo milango hii itaingiza kupeleka katika ubongo, ndio itaweza kutuwezesha kufahamu kama mtu huyu ataweza kuwa na afya nzuri ya akili ama afya yake ya akili itakuwa na changamoto.
Kile ninachokiruhusu kuingia kwenye ubongo ndio kinachotengeneza afya ya akili, au afya ya akili inalingana na kile ambacho ninakipokea, yani uwezo wangu wa kukipokea. Hebu hiyo iweke vizuri.
Okay, ni kama nilivyosema jana, kama unakumbuka nilisema afya ya akili ni uwezo wa ubongo wa mbele kutawala ubongo wa chini ama limbic system. Kwa hiyo zile taarifa zinazopokelewa na ile milango mitano ya fahamu inaweza either ikawezesha ubongo wa mbele ama frontal lobe kutawala limbic system ama ubongo wa chini, ama zile taarifa zikafanya limbic system ama ubongo wa chini kutawala frontal lobe.
Tuangalie kwanza, mimi nataka kwanza nianze na mgogoro wangu kwenye ngozi. Ngozi inaweza ikafanyaje afya yangu ya akili kwenda vinginevyo?
Aha. Kwa hiyo ngozi, kupitia ngozi tunapata taarifa za mguso. Umenielewa? Kwa hiyo mguso unaweza ukaathirije afya yako ya akili. Mguso unaweza ukapeleka taarifa katika ubongo wako ambayo ikaleta miitikio ambayo sio mizuri. Mfano miguso fulani kati ya mwanaume na mwanamke. Na unajua hii ndiyo sehemu ambayo watu wengi wamebeba hatia nyingi. Na majuto mengi yalianzia kwenye mguso tu. Ehe. Kwa hiyo unashangaa hata kati yetu wa Kristo unaweza ukawa katika mazingira ambayo mkaanza tu na miguso fulani ambayo hiyo miguso ikaenda kuleta mihemko fulani. Ile mihemko ikakufanya kufanya maamuzi yasiyo sahihi.
Kwa hiyo ina maana kile ambacho ninaweza, ngozi yangu inaweza ikawa imenipelekea shida ya afya ya akili ambayo niko nayo sasa hivi.
Yeah, sio ngozi per se, lakini kile ulichoruhusu katika ngozi yako.
Kile nilichoruhusu.
Yeah, kwa sababu una uwezo pia kukataa ule mguso ili usipelekee ile mihemko au zile hisia.
Nini tunachotakiwa kufanya ili kuhakikisha afya zetu za akili zinakuwa sawa kupitia namna gani tunaweza tukadili na hii milango mitano ya fahamu ili kutunza afya zetu za akili?
Okay, kwa hiyo kuna muhimu wa kuwa makini na zile taarifa zinazotoka nje ya miili yetu kupitia milango mitano ya fahamu. Mfano macho, unatazama nini? Kwa sababu kile unachotazama ndicho kitaathiri afya ya akili Kwa sababu ukitazama kitu ambacho kitaenda kuamsha hisia katika limbic system, kumbuka ubongo wa chini ama limbic system inashughulika zaidi na hisia. Kwa ukitazama kitu ambacho kitapelekea zaidi hisia kuwa juu, hisia zikiwa juu inamaanisha zita shut frontal lobe. Kwa hiyo utakuwa unaongozwa na hisia zaidi kwa sababu ya kile ulichokitazama. Lakini kuna vitu ukivitazama ndivyo vinaenda kuipa nguvu frontal lobe ama ubongo wa mbele ambao utakufanya kuwa na tafakari nzuri zaidi na maamuzi sahihi.
Miss Miselo, kitu gani tunatakiwa kufanya kuhusiana na milango yetu mitano ya fahamu ili kutunza afya zetu za akili?
Okay. Kama ambavyo Biblia inasema katika Mithali sura ya 4 mstari wa 23 kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko chemichemi za uzima zitokako. Kwa hiyo na Biblia inaposema moyo inazungumzia zaidi akili na sana sana ubongo wa mbele. Ndio, kwa hiyo tuna jukumu la kulinda ubongo wetu wa mbele kwa kuhakikisha tunadhibiti kile kinachoingia katika ubongo wetu kupitia ile milango mitano ya fahamu. Mfano katika macho, tuna jukumu la kulinda yale tunayoyatazama ili kupima kwamba hiki ninachokitazama kitaipa ubongo wangu wa mbele nguvu ama itaenda kuzipa hisia zangu nguvu zaidi ili zitawale ubongo wa mbele. Kwa mfano tunapotazama movie na miziki, kuna movie huwa zinatufanya kwanza tunatazama vitu ambavyo havipo katika uhalisia, na tunapotazama vitu ambavyo havipo katika uhalisia tunataka kuviishi katika maisha yetu, na mwisho wa siku tunapata hata tunapata wasiwasi wa maisha kwa sababu hatufikii kile tunachokitazama.
Sema, lakini mara nyingi tunatumia movie na mziki kama sehemu ya kututolea stress. Sasa ikiwa tena hivyo tena ndo ambapo hiyo inakaaje?
Mara nyingi tunafikiri kwamba kwa kutazama miziki na movie tunajiondolea stress, lakini kama tunatazama na kusikiliza vitu visivyo sahihi vinavyoamsha hisia, ndo tunajiongezea stress zaidi. Kwa sababu miziki ambayo si sahihi, ambayo haina mpangilio sahihi, huwa inapelekea kuipa nguvu limbic system, kuamsha hisia zaidi na sio kutupatia tafakari ambayo inatoka katika ubongo wa mbele.
Mimi ambaye nimezoea kuangalia movie, nimezoea kusikiliza mziki nikiwa na stress, kitu gani ambacho kinaweza kikawa sahihi ili kuweza kuipatia afya yangu ya akili ubora?
Kuna katika kutazama kuna kitu kizuri zaidi na chema zaidi ni Biblia. Kusoma Biblia. Ya, kuna kutazama asili. Unajua asili inaponya akili kwa asilimia kubwa sana.
Nature heals.
Yeah. Kwa hiyo katika kutazama naweza nikataja hivyo, lakini hata katika mlango wetu wa fahamu wa sikio au masikio, tunaweza tukahakikisha tunasikiliza miziki ambayo itatuwezesha kuwa na tafakari nzuri. Miziki ambayo ina mtiririko sahihi. Kama tunavyofahamu kwamba mziki ambao inaanza na melody, harmony alafu na rhythm ikawa ndio chini zaidi. Hiyo ni miziki ambayo ndio inaweza ikaimarisha ubongo wetu wa mbele.
Dada Miselo, naamini watu wengi bado hawajafahamu kwamba Biblia, vitu kama asili, ndio vitu ambavyo vinaweza vikatuponya na kufanya afya zetu za akili kuwa bora zaidi. Haya, mpenzi mtazamaji, uhusiano uliopo kati ya milango mitano ya fahamu na afya ya akili ndio jambo ambalo tulikuwa tukiangazia siku ya leo, na ni kwamba kile unachokiangalia au unachokisikiliza kinaweza kikaamua ustawi wa afya yako ya akili au vinginevyo. Ninaamini unayetufuatilia umeweza kupata swali au jambo fulani la kuongeza. Usisite kutuandikia katika ukurasa wetu wa comment, lakini 0748680717 ni namba ambayo itakusaidia kutufikia sisi moja kwa moja kupitia ujumbe au simu, na ukaweza kushiriki nasi ombi au swali ambalo utakuwa nalo. Tukirudi kwako Miss Upendo, Biblicalmentalhealth Coach, Biblia inatoa mwanga wowote kuhusiana na milango mitano ya fahamu na afya ya akili?
Ndio. Ndio, inatoa mwanga mkubwa sana kuhusiana na hili. Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18 inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata Utukufu kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Katika hili fungu tunapata kanuni ambayo inaongoza maisha ya kila mwanadamu. Fungu hili linatufungulia mwangaza kutuonyesha ya kwamba kwa kubadilishwa, kwa kutazama tunabadilishwa. Yale yote tutakayoruhusu kuyaingiza ndani ya akili zetu au katika macho, ndio, katika fahamu zetu yanaweza kuhasiri afya yetu ya kiakili.
Macho hapo.
Na kwa kubadilishwa huku kunaweza kuwa kwa wema au kunaweza kuwa kwa ubaya. Inamaanisha milango yetu mitano ya fahamu tunapaswa kuwa nayo makini sana. Je, ni mambo gani ambayo tunayasikia au mambo gani au ni mambo gani tunayoyasikia au ni miguso gani ambayo kupitia ngozi tunahisi. Vyote hivi ubongo huvichukua na kuanza kuvichakata. Na kama viliingia vikiwa ni hasi, bila shaka akili nayo itaathirika, lakini pia afya ya mwili nayo itaathirika.
Unajua dada Upendo, unapozungumzia hapo kwenye kutazama tunabadilishwa. Yaani tumezungumzia movie. Kuna kipindi nilikuwa napenda sana kuangalia movie za Wakorea. I used to be nilikuwa na hiyo addiction. Within muda mfupi nilikuwa nataka nivae kama Wakorea, nitembee kama Wakorea, ninywe kama Wakorea. Kwa hiyo kuna ukweli mkubwa katika hilo kwamba kile unachokitazama ndicho kinachofanyaje, ndicho ambacho kinakujenga, unakuwa kile ambacho unakitazama. Hiyo imekuwa ina nguvu na naamini watu wengi bado hawajaweza kuwa na ufahamu huo.
Haswa na Biblia inatuambia katika kanuni nyingine inaweza kuongoza fahamu zetu ya kwamba tutavuna tulichokipanda. Dada yangu, kwa kutazama ile movie ulipanda mbegu. Na ulipopanda mbegu ile kwenye akili, matokeo yalitoka nje.
Kwa hiyo nimeangalia wanavovaa, hiyo ni mbegu. Na mimi kutaka kuvaa na kuanza kuvaa tayari hayo ni mavuno. Hizo zote ni kanuni ambazo tunazipata kwenye Biblia.
Ndio.
I see.
Na kanuni nyingine pia ambayo tunaweza tukaipata katika Biblia, vile tunavyofikiri ndivyo tulivyo. Ni mfano halisi tu nitaweza kuchukulia huo kwako dada Age. Wewe kwa kutazama tu ile movie, kile ambacho ulianza kukifikiria kwa yale ambayo ulikuwa ukiona matukio mbalimbali yaliweza kukusababisha wewe kuwa kama vile ulivyokuwa unavyofikiri. Nimemwona dada kavaa kasketi kadogo, nasema jamani, kapendeza, na mimi natamani niwe kama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo jinsi vile ulivyofikiri ndivyo ulivyo. Matokeo yalikuja baadaye. Ukanunua sketi kama ile na wewe ukaanza kuvaa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana na hii milango yetu mitano ya fahamu. Taarifa zozote tutakazoruhusu ziingie zinaweza zikatupelekea kuweza kuwa na zinaweza zikatupelekea kuweza kuwa na uadilifu katika maisha au kuwa na mporomoko wa maadili, lakini pia kuweza kuathirika kiakili, lakini pia kimwili. Mojawapo ya kitu ambacho kinawaathiri vijana wengi kwa sasa ni namna jinsi wanavyotazama mambo mbalimbali machafu yasiyofaa. Wengine wanatazama picha za uchi.
That's true.
Mambo kama hayo baadaye yanampelekea mtu kuweza kuwa na sonona iliyopitiliza. Na hiyo ndio
Na unajua kitu kingine, naangalia miaka 10 iliyopita kabla hatujawa na ukali kama uliopo saizi wa mitandao ya kijamii na picha tunazoziangalia, hata namna ambavyo tulikuwa tunapishana vijana tumevaa mtaani tofauti kabisa na sasa hivi, kwa sababu tunavyoviangalia ndivyo ambavyo tumekuwa.
ni kweli kabisa. Na tunasema kwamba tumestarabika, watu wengi wanasema kwamba tumekuwa watu wa mambele. Tunawaangalia wakina Chris Brown wako uchi, lakini yale yote yanaharibu afya zetu za akili. Na tumeona vijana wengi kwa sasa wanasumbuliwa na sonona, lakini sonona hizi zikizidi, unakuta ni kijana tu mdogo tayari unaambiwa na ugonjwa wa moyo, tayari unaambiwa na vidonda vya tumbo visivyopona. Wengine tu wanakuwa na pressure. Unashangaa kijana mdogo ametoa wapi pressure? Shida nini? Kumbe ni mambo aliyotazama, taarifa alizosikia kwenye ubongo na jinsi zilivyopokelewa zilikuwa sio taarifa huenda njema.
Dada Upendo, naomba utusaidie kuweka kitu kimoja sawa. Mimi nimemwangalia msanii fulani anaimba au nimeangalia movie yangu fulani, mimi pressure naitoa wapi?
Ah, sawa sawa. Sasa sayansi ya kweli ambayo ni ya Biblia inatufundisha ya kwamba kile tunachokitazama kinatubadilisha. Umetazama movie yako, movie hiyo huenda ina mauaji, huenda ni inakuwa na hisia za kimapenzi. Baada ya kutazama ukachochea ubongo wako wa chini wa kihisia, na wewe ukasema kwamba ninatamani niweze kuwa kama hivi. Kwa hiyo kutaka kwako na ile shauku ukaanza kujaribu kuleta katika uhalisia wa maisha kile ulichokitazama. Unapong'ang'ana na haukipati, unaishia kuwa na mawazo, unaanza kusumbuka. Na unaposumbuka, kujiuliza kwingi, unakuwa unausumbua nini mwili. Kuna wakati unashindwa hata kula kwa sababu kile unachokitaka hujakipata.
Unajua hiyo ninaona inatokea pia. Kwa mfano umeangalia labda ni mziki au ni movie, kuna watu wana hela, we huna muda huo. Kwa hiyo lazima automatically ukitoka hapo unaanza kutamani, kwa sababu kwa kuangalia unabadilishwa, na muda huo reality haikuruhusu wewe kubadilika. Kwa hiyo unakuta tunafosi, mwisho wa siku mtu unaishia kupata sonona, ni depression.
Mungu anatupenda na kutujali. Kila mmoja wetu tutakapomruhusu Mungu aweze kutuongoza kwa kupitia maneno yake matakatifu, tunaweza kupata uponyaji halisi kimwili, kiakili na kiroho, kwa sababu kila kilicho chema kinatoka kwa Mungu.
Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni katika siku ya leo. Ninaamini unaendelea kupata mambo mengi yanayokupatia alama za mabadiliko na kukujenga katika maisha yako. Leo tulikuwa tukiangazia uhusiano uliopo kati ya afya ya akili pamoja na milango mitano ya fahamu. Nikuambie tu kwamba masaa 4 unayotumia kuangalia movie au kusikiliza headphones yanaongeza ubora wa afya yako ya akili au yanaharibu. Tafakari, uchukue hatua. Mimi naitwa Agnes Mzava, lakini nilikuwa pamoja na Misi Upendo pamoja na Misi Miselo. Ninashukuruni sana kwa kuwa na sisi kipindi cha leo. Ninaamini kuwa na ninyi tena. Tunapoenda kufunga, basi tupate ombi. Dada Upendo, tupatie ombi.
Asante, tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi, lakini tunaomba Bwana tubariki sote, lakini pia wale wanaopitia changamoto katika afya zao za kiakili, Bwana wapatie uponyaji. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mpaka wakati mwingine, kwa heri.